Niacheni nimuue. Amezidi huyu mzee. Mganga mwenyewe ndo kaniambia huyu mzee ndo kaniroga. Ndiyo maana kile ninachokifanya naona kama sifanikiwi.
Usifanye hivyo Konki, sio vizuri kujichukulia hatua mkononi. Kama hivyo basi twende tukashtaki.
Oya, huyo mganga wako atakuwa amechanganya habari. Baba mwenye nyumba yetu mzee Akilimali hana hayo mambo. Miaka yote hiyo mbona tumeishi naye vizuri tu. Huo uchawi ameanza lini bwana? Acha kutuzingua Konki. Huyo mganga wako atakuwa feki. Kama vipi si ungemwambia huyo mganga wako mmalizane huko huko?
Basi mi naenda kwa mganga mwingine kumuuliza nani aliyeniroga, na yeye pia akiniambia ni mzee Kilimali aliyeniroga, basi nakuja kuumaliza. Atakayenizuia na yeye pia nitaumaliza.
Acha kutisha watu we mlugaluga, mimi mtoto wa mjini nitakuharibu sura.
We Kitonga, achana naye bwana, yameshaisha.
Basi shemeji, mwache aondoke. Shemeji Kitonga linapiga hili.
We Kitonga, subiri tu na wewe nirudi hapo.
Mama naona kama analeta dharau. Hebu niacheni kwanza. Niacheni jamani nikamnyooshe. Bahati yake pamoja na panga lake ningemharibu vibaya yani. Jamani anarudi kweli.
Jamani, panyarodi.
Jamani, naomba nimuombe radhi huyu mzee Kilimali. Huyu mganga mwingine amenambia aliyeniroga ni mamangu mzazi. Nikitoka hapa naenda kuumaliza mamangu mzazi.
Lakini mamako mzazi kwa nini hajakuloga wakati wote huo tangu ulipokuwa mdogo? Aje akuloge sasa hivi? Huyu mganga kwa sasa hivi ndo anakudanganya kabisa.
Hapana, huyu mganga aweza akakosea hata kidogo. Kwa mfano, aliniambia nimpe karatasi aigeuze iwe hela. Nilipompatia karatasi akaigeuza ikawa shilingi 10,000. Tena 10,000 yenyewe alinipa, lakini kwa kuwa alikuwa ananidai hela ya uganga, nikaamua tu baki nayo.
Ah, mwanangu hilo dili hilo. Sasa sikiliza. Mwanangu, mimi nina makaratasi kibao geto kule ya magazeti ya zamani. We acha mambo ya kupiga watu mapanga. Kama vipi tumpelekee mganga wako mikaratasi atugeuzie ziwe pesa, alafu tunagawana pasu kwa pasu mwanangu. Huu mwaka wa kulabata, au wewe unasemaje?
Na mimi msinisahau katika hilo dili.
Alafu we mzee wa ganji kuona kausha kaa vipi? Hizi dili za mabalia mwanangu. Kwani huyo mganga ataka tumtoe shilingi ngapi huyo?
Ni shilingi 50,000 tu, wala hana hata bei. Ila mimi mpaka nikamkatekate kwanza mapanga mchai wangu asije akasituka na kunikimbia, halafu ndo twende. Ila mimi mwenyewe mganga bado ananidai shilingi 20,000. Nikija unikopeshe nimlipe kwanza, halafu ndo atufanyie kazi yetu.
Da, sasa mbona mwanangu Konki unanichanganya? Alafu mzee Akilimali wewe ndo unajifanyaga mtu wa busara sana kutushauri shauri. Leo vipi mbona upo kimya? Ongea na Konki basi. Ujue huyu anaenda kumdelisha kweli mamake mzazi bro.
Mimi ushauri wangu ni kutoa taarifa polisi, kwa sababu kumbukeni kuwa asiyejua maana haambiwi maana.